Karibu sana niweze kukujuza mambo mengi kuhusiana na Mfalme Zumaridi, mwanamama malkia wa kuzimu anaitisha kwa namna anavyoabudiwa kama Mungu mtu. Mfalme Zumaridi ni mfalme kuzimu, tena mwenye nyota tano, verified star zilizopigwa kwa muhuri wa moto kwenye kuta za kuzimu. Shetani anafahamu uwepo wake na kazi zake duniani. Haya ni maneno ya mtu mmoja aliyetoboa siri hii baada ya yeye kujinasua kutoka kuzimu. Anasema shetani hutumia wanawake kwa rubuni na kuwatumia katika mambo yake ya kishetani hapa duniani. Mfalme Zumaridi ni malkia anaongoza kundi kubwa la wanawake kule kuzimu. Ni malkia mashuhuri kweli kuzimu. Yeye na shetani huketi mbele kama malkia na mfalme na kupewa heshima zote za kuzimu. Zumaridi mwenye muhuri wa moto kwenye paji lake na pembe za chuma kichwani mwake ni hatari zaidi katika dunia. Hii ndicho kinachotokea hapa duniani, kusujudiwa na kuabudiwa kama Mungu na kupigiwa magoti na wanadamu. Staili zake za kizombi ambazo anazitumia katika ibada zake ni ishara tosha, kwani ndiyo hutumika hata kule kuzimu kumtukuza shetani. Zombie style maarufu sana hapa duniani kama staili za kizombi ni moja ya ibada za kuzimu. Katika jumba la Zumaridi pale jijini Mwanza, unaambiwa hapo ni lango kuu la kuingilia kuzimu. Mambo yote ya kishetani hufanyika mahala pale. Zumaridi ana uwezo wa kufanya mapenzi na wanaume 100 kwa wakati mmoja, ni sifa ya malkia huyu wa kuzimu. Na kabla na baada ya ibada anafanya na watu 50, akimaliza anafanya na 50 waliobaki. Lakini Mfalme Zumaridi anamiliki pesa nyingi sana, majumba, magari na hata madini ya dhahabu na almasi. Zumaridi ndio mwanamke tajiri hapa Tanzania na hata kuzimu. Mfalme Zumaridi anamiliki mashamba makubwa katika jiji la Mwanza, viwanja na mali nyingi sana. Mfalme huyu katika historia yake hajawahi kuolewa, na moja ya masharti aliyowekewa ni kuwa hatakiwi kuolewa na mwanadamu wa kawaida kwa sababu yeye ni malkia wa kuzimu. Mambo mengi kuhusu Mfalme Zumaridi. Endelea kufuatilia kupitia chaneli yetu kwa kusubscribe kujua mengi kuhusu malkia wa kuzimu, Mfalme Zumaridi.